Hii formation area of liquidity au sio area of liquidity. Sasa namna ambayo tunaitumia huwa ni ipi? Namna ya kwanza ambayo huwa naitumia kujua kwamba hii ni area of liquidity or not, cha kwanza ambacho huwa nakiangalia, tuna kitu hapa tunakiita wick overlap. Unapozungumzia wick overlap tunamaanisha something like this, kwamba kunapokuwa na wick overlap like this, kwamba price inapotengeneza kitu kama hichi, maana yake tunasema kwamba mostly hii wick overlap ni area of liquidity.
Sasa mwambie hii yeye spidi
Kwa tuna anticipate kwamba tukienda katika lower time frame tuone price imetengenezea formation, whether ni ya kubuy ama formation ya kufanyaje, ya kusell. Au unaweza kuona kwamba katika time frame fulani, let's say ni daily price au 4 hour price imefanya kitu kama hichi. So you want to be sure kama hii formation hapa ni area of liquidity or not. So unachotakiwa ukifanya ni kitu kimoja tu, ni kukimark hichi formation, alafu nenda katika time frame kubwa uone kitu kama hichi. Imeeleweka? Usipoona maana yake this is not. Kwa sawa?
Rudia kidogo hapo kaka.
Ambacho hujaelewa ni nini?
Yaani umesema kwamba hii wick overlap tunapoiona tunaiona kwenye time frame kubwa. Ni hapo sijaelewa vizuri.
Narudia tena. Nimesema hivi, confirmation ya kwanza ambayo tunaitumia kutambua possible area of liquidity tunaita wick overlap, ambapo wick overlap ni hichi kitu ambacho tunakiona hapa.
Ndio.
Sawa, nikimaanisha nini?
Ndio.
Kwamba hii wick overlap inakuwa hivi. So ni kwamba hichi kitu kikiona, ili confirm kama ni area of liquidity, lazima uende katika lower time frame uone kuna formation, au ukiona kuna formation imetengenezwa, nenda katika time frame kubwa kwa confirm hichi kitu. Bado sielewi.
Sawa. Imeeleweka.
Kwa nitadeal sana hizi areas mbili ambazo tunazungumzia ni long wick rejection ama wick overlap. Sasa kwa mfano tukienda kuangalia some entries, kwa mfano tukienda kuangalia kwa mfano tulikuwa na trades kama Euro US, I mean USD CAD. Tulikuwa na trade kama USD CAD. So tukija kuangalia USD CAD siku za nyuma alisha kufanya kitu kama hicho. USD CAD tukimwangalia tunagundua amefanya kitu kama hichi. So tukimwangalia USD CAD ilikuwa ni time frame ya 4 hour.
Ndani kwenye bahari.
Kuna trade moja nadhani nimezimakimaki sana huko alisha kufanya ya kitu kama hichi.
Sina kama
So tukija kuangalia hapa kitu ambacho tulikuwa tunakizingatia cha kwanza, tulikuwa na sell trade ambayo ilikuwa imeanzia somewhere. Sasa tukiangalia hii tulikuwa na sell trade ambayo ilikuwa imeanzia kusell katika ile eneo hapa.
maanisha
I hope mnaiona ilikuwa imeanzia kusell hapa. Nataka tuoneshe kwamba namna gani tunaweza kuchukua hiyo trade.
ila
Sasa hii ndio reason ambayo sometimes unakuja kuona kwamba price inafeli kufika kwenye engineered liquidity, au price labda haifiki kwenye engineered liquidity, labda inavunja engineered liquidity.
itaisha, labda kumaanisha ndio
Kwa hiyo mtakuja mjue nini ambacho huwa kinakuwa kinaendelea katika hicho au hilo eneo. Sasa so ngoja ni play hapa. Sasa tulikuwa na hii scenario hapa ambapo tunakuja kuona kwamba price ilikuwa imeshift. So baada price imeshift, kwa ni validation and this one is invalidation. Si tutegemea price rudi humo ndani tuweze kufanyaje? Tuweze kusell. So tumeona kuna hii formation. Lakini formation hii hatuwezi kufanya maamuzi, lazima tupate confirmation kwamba this is an area of liquidity or not. Nafanya hivi kwa nini? Nisema hivi, unapo trade continuation type of trade, tulisema if price ime break structure, tunasubiri price iingie engineer kwa mara ya pili uweze kufanya maamuzi, si ndio? Lakini kuna time price ikifika huko haifanyi engineered liquidity mara ya pili. Yaani yenyewe ikifika tu inaondoka moja kwa moja. So how confident can you take this trade?
Ndio.
Au utatake vipi trade hii ya kwanza? Lazima ujue kwamba hii formation iliyotengenezwa hapa ni area of liquidity or not. Utajuaje? Utaangalia hizo wick overlap or long wick rejection kuhakikisha kwamba hii formation iliyotengenezwa hapo ni area of liquidity au sio.
Rejection.
Kwa mfano tukiangalia kama hii tunagundua kwamba price imetengeneza hiyo formation ambayo ni validation na invalidation point. Sasa tunataka tuchukue trade humo pasipo kusubiri price engineer kwa mara ya pili. What are you going to do? Ni kwenda kuconfirm katika daily, je, hiyo formation ina kitu gani? Ukienda kwenye daily unakutana na kitu gani?
Long wick rejection
Long wick rejection. So kama long wick rejection maana yake that is an area what? Area of liquidity.
of
Kwa tunasubiri price ije hapo tuweze kusell. Sasa inapoingia humu ndani, kumbuka nataka tutafute specific area kwa ajili ya risk, kuweka risk control, kupunguza nini.
management.
Unaelewa? Kwa cha kufanya ni kitu kimoja. Ukiangalia vizuri humu ndani validation na invalidation point, tumesha confirm kwamba hii ni area of liquidity. Ukiangalia vizuri humu ndani kuna kitu unakaona hapa. Ni kanini haka?
Hiyo ni wick overlap.
Ka wick overlap. So maana yake ka wick overlap haka tunakatumia kama area of liquidity. Kwa tuna anticipate kuona formation in the lower time frame. So tukienda katika 1 hour kuangalia kuna nini? Sorry, katika 1 hour tuone hamna chochote. Tuenda katika nusu saa tunakuja kuona kuna kiformation, si ndio? Ambapo ukiangalia hizi formation zingine huku juu, hii ishakuwa consumed, hii ishakuwa consumed, iliyobaki ni hii, si ndio? So binafsi huwa napenda kuingia kwenye hii nini, huwa napenda kuingia moja kwa moja kwenye hii candle body closure hii, kwenye candle body closure hapa ndio napenda kuingia entry zangu, lakini wewe unaweza ukaamua kwenda katika time frame ndogo zaidi kwa ajili ya kutafuta confirmation, whether ni engineered liquidity ama failed engineered what liquidity. Kwa ukija kwenda mpaka 5 minutes unakuja kuona kwamba price imekupa formation mbili, imekupa engineered liquidity, lakini pia imekupa na failed engineered what liquidity. Kwa utaamua wewe either uingie hapa ama uje uingie kwenye hii failed engineered liquidity, lakini I suggest uingie kwenye hiyo failed kwa sababu sometimes price huwa haifiki kwenye nini, kwenye hii engineered, inaishia kwenye failed alafu inaondoka. Kwa stop loss inakuja kukaa huku, haikai tena kwenye candle ambayo ilivunja nini, ilivunja level, kwa sababu kuna muda price inaifika hadi kwenye engineered alafu inafanyaje, inakuwa imemwagika. Sinaeleweka?
Ndio.
Kwa hiyo from there tunakuwa tunaangalia price inafika katika hilo eneo. Kwa ukija sasa kurudi huku, let's say katika 1 hour,
Anapofundisha yani anaongea maneno yale yale.
unakuja kuona kwamba kati price inakuja kurudi katika ile eneo. Hii ndio stop loss, hii kwa ndio eneo letu. Hizi zote ni entry, hii entry na hiyo juu ni entry. Price kaja ikafanya kitu kama hicho ambacho nakiona hapo. Ikasell, ikamwagika. Chukua entry ya kwanza na entry ya pili akaja kamwagika. Sinaeleweka? Lakini pia ukija kuangalia unakuja kuona kwamba market pia ilikuja ikashift hapa. Sasa utajiuliza maswali kwamba kwa nini price haikufika kwenye engineered liquidity hapa? Sinaeleweka? Tunasema kwamba engineered liquidity sio area of liquidity. Kwa tunachokuwa tunakiangalia sisi ni kuangalia a possible area of liquidity. Kwa baada ya market kufanya kitu kama hicho, maana yake hiyo ni validation, hii ni invalidation. Lakini unakuja kuona kwamba hapa ndani price ilikuwa imetengeneza wick what? Wick overlap.
Overlap.
Naiona? Kwa maana yake this wick overlap inakuwa ndio area of what?
Ndio.
Of liquidity. So tunaenda katika nusu saa kuangalia kama price imeweza kutengeneza formation. Unakuja kuona kwamba price imetengeneza formation hapa, alafu tunafanyaje? Tunamwagika. Kwa cha msingi ni kuja kurefine mpaka time frame ndogo uone kuna nini. Unaenda mpaka 5 minutes kuona kuna kitu gani. So ukija kuangalia 5 minutes hapa kuna vitu viwili. Kuna failed engineered, lakini pia kuna nini? Kuna engineered. Kama nilivyowaambia kwamba ukiona vitu kama hivi, jaribu kutumia failed kama entry yako, alafu then stop loss unakuja kuweka kwa huku juu. Sinaeleweka?
Ndio.
Kwa ndo maana mwisho wa siku price wakati inakuja kurudi kaja ikafanya kitu kama hichi ambacho nakiona. Sinaeleweka? Lakini wakati una sell katika time frame, let's say umeanzia 4 hour time frame, 1 time frame, jaribu kujua.